Kwa majina naitwa Coach Edwin Nandwa, head coach Magnet Youth under 17 na under 15. Yep. So for today tuna our players kutoka katika senior team Malimao FC wamekuja kujumuika nasi leo katika mazoezi, na ni vizuri sana kwa hao kuja pale hapa kwa nini katika academy kufanya mazoezi na these young players wale pia wana aspire kuja kufanya in future kuja kucheza katika Malimao kwa sababu hiyo ndio pathway yao ya development. So ukiangalia Magnet tuna watoto kutoka umri wa miaka 5 hadi first team katika Malimao FC. So mara mingi wanasikia Malimao kwa sababu ratiba zetu na Malimao huwa haziendani. So most of the time wanasikia Malimao inacheza, but at the same time wako mazoezini. So leo imekuwa ni siku nzuri sana kwa wao kuweza kuwa pamoja, kuwaona wachezaji wa, I mean senior players wao, na pia ni vizuri for Malimao kama players kujua pia wana responsibility even wakiwa ni first team players, ni ambassadors wa the whole academy. So ni vizuri wakija na pia kuimpact the skills na zile knowledge wako nazo kuja kushare na the young players katika academy.
Mwalimu, kwa namna mlivyowachanganya vijana wadogo, wanaonesha ushindani, wanaonesha kushindana, wanaonesha kutamani kufikia level ile ambao wapo wenzao.
Ya, ni nafikiri katika kuwachanganya ni kuwapa pia ile sense of belief that hata kama ni mchezaji anacheza katika kiwango cha juu, ni vizuri kuweza kupimana naye nguvu, not necessarily katika kupimana nguvu haswa, but katika ile skill level na katika ile kupata pia motivation wakati wanafanya mazoezi pamoja. Of course, senior players najua hawataenda pale full force because wanaenda kidogo pressure kidogo, limited pressure kwao, but the idea ya kufanya nao pamoja ni inawapatia ile motivation ya kuweza kupata ile sense of belief that pia mimi naweza kucheza pale. Yes.
Kwa jina anaitwa Ahmadi Mohamed, ni mchezaji wa Malimao, ni top scorer wa mashindano yetu First League. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumecheza salama, tumeanza mechi yetu salama ligi mzima mpaka tumefikia hatua sasa hivi ya nane bora. Ambao nane bora tunacheza mwezi wa 5, kituo nasikia kipo Tanga. Kwa bado tunajiandaa na maandalizi hayo kwenda kucheza nane bora. Mimi kiukweli wana kipaji, vipaji nimeviona vingi sana. Kuna masteka wazuri nimeona pale, kuna mama center back, mama midfield. Kwa hiyo kuja kwangu mimi leo hapa nimejifunza vitu vingi, kwa sababu hata mimi pia nilitokea huku chini nikaonwa, nikapewa muda, nikapewa nafasi, nimeweza kuonyesha. Kwa hiyo vijana wenzangu na washauri wasiache mpira kucheza, kwa sababu mpira sasa hivi una hela kweli.
Ah, mnaokota sana eh?
Kweli sasa nasikia, lakini bado mimi bado sianza kupata, ila nasikia kama kuna hela. Malengo kwanza ni ya timu kwanza, timu kupeleka championship ndio malengo ya kwanza kabisa. Yaani mpaka msimu tunaanza malengo yetu yalikuwa hayo. Twende nane bora, nane bora tuweze kupeleka timu championship. Kwa malengo yangu mwenyewe binafsi nilijiwekea malengo yangu kama striker, lazima nifunge magoli ili timu yangu nipeleke hatua inayofuata. Ila nashukuru Mungu mpaka sasa hivi tumemaliza hii ligi, ila bado nane bora tuseme bado. Ila tumemaliza kidogo, nashukuru Mungu nimefunga magoli 10. Ila michezo ilikuwa midogo kidogo kwa kweli. First League kuna michezo midogo, kuna michezo 12, yani msimu mzima kwa michezo 12. Ila nashukuru Mungu kwa michezo 12 nimefunga goli 10. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kwa jina naitwa Ismail Mohamed, ni mzazi wa baadhi ya watoto ambao wapo katika hii Academy ya Magnet. Kuchanganyisha watoto wadogo na wakubwa katika training kama hii inawasaidia wale wadogo kuweza kuwa na matamanio ya kuweza kufika pale ambapo wakubwa wamefika. Wanapata challenge mpya ambayo inawafanya na wao kuona kwamba tunahitaji kufika hapa ambapo huyu amefika. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa wakati, sio kwa mara zote, lakini mara moja moja kufanya hivyo inakuwa ni jambo zuri katika kuwatengeneza watoto wadogo na wao waweze kujiamini ili kujijengea kile ambacho wanakifikiria wanakihitaji katika maisha yao ya soka. Of course kuna tofauti kubwa tangu walivyoanza. Bahati nzuri mimi watoto wangu walianza bado wadogo. Umeona, mmoja alianza hapa akiwa na miaka 5 na sasa hivi ana miaka 11.
Kwa hiyo ni muda kidogo amekaa hapa, na tangu alivyoanza mpira na hajui hata kusukuma, lakini sasa hivi unaona kwamba kuna kitu amegeni. Unaona sasa hivi anaweza akakaa kwenye position akapiga pasi akafungua akakimbia. Yaani unaona kwamba anapita kwenye njia ile ya football ambayo inatakiwa, ambayo ni tatizo kubwa katika soka letu Tanzania, kwamba wachezaji wengi hawapiti katika njia sahihi ya soka. Yaani tunawaona tu mitaani wameibuka na kucheza, lakini hapa wanapata njia ambazo mpira unahitaji kupita. Kwa hiyo wako katika maendeleo mazuri. Imani ni kubwa, na hivi hii taasisi kama Magnet ambayo sasa hivi ni taasisi kubwa katika taasisi za football hapa nchini, tunahitaji kuwa na taasisi nyingi kama hizi, na ili tutoke katika mpira wetu hapa tulipo twende huko tunapohitaji kwenda. Tunahitaji kuwa na academy ili watoto waweze kutengenezwa kuanzia chini. Na wazazi mimi nawaomba tuwape nafasi watoto, tuwape nafasi watoto waende katika kitu ambacho wao wanakipenda wakiwa wadogo. Tuwatafutie maeneo, hata kama sio Magnet, lakini sehemu yoyote ambao wanaona kwamba mtoto anaweza akapita katika njia iliyokuwa sahihi ya football, basi ampeleke aweze kumtengeneza mtoto wake. Anaweza akafikia malengo ambayo mtoto mwenyewe anayataka, lakini bila kuwatengeneza hawa watoto tutaendelea tupiga mark time katika mpira wetu.